Sasa hii ni episode ya pili ya movie yetu na mhusu binti mmoja alikuwa anapitia wakati mgumu sana baada ya kupata ulemavu, maana kila mwanaume alikuwa anamkimbia kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa kabla sijaendelea, mimi naendelea kukukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Sasa baada ya Jeni kukutana na Joyce na kumwelekeza kila kitu kwamba mpata mshikaji ambaye amekubali kuzaa naye, Kevin alikuwa ametulia zake nje akisikiliza kila kitu kinachoendelea, na Kevin aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Jeni, maana anamkubali ubinti kinoma noma licha ya kwamba Jeni hampendi kabisa. Sasa Mwamba kwa sababu ya kuridhika na mpango wa bosi wake, ndipo anaenda kumfuata ofisini ikiwezekana mshauri, maana hilo jambo yeye hajalipenda kabisa. Na binti alikubali kumkaribisha Kevin ofisini na kuanza kumsikiliza, na Mwamba alianza kufunguka bila kuogopa chochote kile kwamba huyu binti ni bosi wake. Ndipo anasema kwamba ile siku ya kwanza unaniajiri nilikuwa nakuona ni bosi wa maana sana, lakini saizi sioni kile kitu ambacho nilikuwa nakizania mara ya kwanza. Licha ya kwamba una kila kitu, lakini umeshindwa kuijua thamani yako. Sasa binti aliendelea kumshangaa Mwamba huku akiwa haelewi mshikaji anamaanisha nini, lakini jamaa aliendelea kumkamia bosi wake na kusema kustahili kulipa pesa ili uzalishwe, lakini inabidi upate mtu ambaye atakupenda na kuvumilia kwa kila hali. Sasa binti baada ya kuona Kevin anampiga pale pale kwenye mshono, ndipo anaamua kumuuliza mimi ni nani, maana naona uniheshimu kama bosi wako. Lakini Mwamba hakuogopa jambo lolote lile, aliendelea kutema madini na kusema naelewa kwamba ni bosi wangu, lakini pale unapokosea lazima nikuelekeze. Sasa Jeni kwa sababu hakutegemea kama Mwamba atamsema kiasi hichi, ndipo anaamua kumwambia ukweli Kevin na kusema ile siku nimekupatia namba niliamini utanitafuta, lakini niliumia sana baada ya kuona umetupa namba yangu baada ya kugundua kwamba mimi ni mlemavu na wewe ndio ulifanya nijihisi sina bahati, hivyo hutakiwi kunilaumu kwa haya maamuzi ninayochukua. Lakini Kevin aliendelea kumkamia Jeni na kusema naamini siku moja utapata mtu ambaye anakupenda na utajutia kwa hiki kitu unachokifanya. Sasa Jeni alipata hasira sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Kevin, ndipo anapata hasira na kumfukuza kabisa ofisini hapo, na Mwamba anamsikiliza binti na kuondoka. Lakini baada ya muda kusogea, Mwamba alimchukua binti na kumrudisha nyumbani. Hasa baada ya kufika nyumbani, binti aliamua kumpokonya Mwamba funguo na kusema kuanzia leo nimekufuta kazi. Lakini Mwamba ilibidi amuulize binti nini tatizo, maana imekuwa ghafla sana. Lakini Jeni amjibu jambo lolote lile. Kevin anamwambia ampe funguo, na Kevin alikubali kumkabidhi funguo Jeni na Jeni aliondoka. Lakini Jeni baada ya kufika ndani alimwelekeza babake kila kitu na kusema nimeamua kumfukuza kazi Kevin kwa sababu amevunja sheria. Sasa mzee hakutaka kuamini swala hilo, maana alikuwa anamwamini sana Kevin, ila mzee aliendelea kumhoji binti yake na kumuuliza utaendelea kufukuza wafanyakazi mpaka lini, maana hiyo sio tabia nzuri. Lakini binti aliendelea kumkamia mzee wake na kusema mimi mtu akinikosea lazima nitamfuta kazi na siwezi kuvumilia mtu yoyote aniletee ujinga. Sasa mzee baada ya kuona binti yake hamuelewi, ndipo anaamua kumwambia ukweli Jeni na kusema uwezo ukapata mtu ambaye alikuwa anakujali kama Kevin, na hata kama alikosea ni bora ungemwambia kuliko kumfuta kazi. Lakini Jeni kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma, hataki kabisa kumsikiliza mzee wake na kusema haijalishi anapitia wakati gani, lakini matatizo yake atasolve yeye mwenyewe. Na mzee ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza mtoto wake. Na baada ya mazungumzo, binti aliingia ndani na kuanza kufikiria kauli za Mshua, ila anasema hawezi kufanya kazi na mtu yoyote ule, maana anahisi kila mtu anamdharau. Lakini siku ikapita na leo Jeni akiwa anahitaji kwenda kazini, lakini hana mtu wa kumpeleka, maana alimfukuza kazi Kevin. Ila kwa kuwa anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Jeni aliamua kujishusha na kumcheki Kevin ikiwezekana ampeleke kazini. Na Mwamba leo hii akiwa ametulia zake nyumbani, anashangaa sana baada ya kuona Jeni anampigia simu, maana hakutegemea kama Jeni atamtafuta tena. Lakini binti anamuuliza mshikaji, upo wapi? Maana anahitaji unipeleke kazini. Sasa Kevin kwa sababu alikuwa ashakata tamaa kurudi kazini, anasema mimi nipo nyumbani na siwezi kuja ofisini kwako kwa sababu ulinifuta kazi. Lakini binti ilibidi atumie ubabe na kusema anahitaji kuona ndani ya dakika 10 tu. Na baada ya maneno hayo binti alikata simu. Lakini Mwamba naye kwa sababu alikuwa ashakata tamaa ya kurudi kazini, lakini laundi anaamua kuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Na Mwamba aliendelea na kazi kama kawaida, na Roy anampeleka bidada kazini. Lakini wakiwa wanaingia ndani, ghafla anasikia Daniel akiwa anazungumza na simu na kusema yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na Jeni, ila anataka ampige mkwanja kisha amkatae. Sasa Kevin haya maneno alimgusa kinoma noma, ndipo anaamua kumfuata Daniel na kuanza kumchezeshea kichapo, huku akimuuliza kwa nini umeamua kufanya unyama kama huo bila kujali hali ya mwenzako. Na Daniel alijieleza sana kwa Kevin, lakini Mwamba hakutaka kuelewa jambo lolote lile, ndipo anamtoa nje na kusema sitaki kuona ukirudi tena eneo hili. Na Kevin baada ya kumalizana na Daniel ndipo anarudi ofisini ili aweze kuzungumza na bosi wake, lakini ile anaingia ndani alimkuta bosi akiwa na mawazo kinoma noma. Lakini Mwamba ilibidi amuulize bosi wake nini tatizo, na binti anajieleza kwa mshikaji na kusema anaumia sana pale anapoona anatumia pesa nyingi ili apate mapenzi ya kweli, na hiyo hali ndio inamtesa kinoma noma, maana kila mtu yupo kwa ajili ya pesa zake na sio mapenzi. Sasa Kevin kwa sababu anamkubali ubinti kinoma noma, ndipo anaamua kumfungukia ukweli na kusema hukustahili kupitia matatizo ambayo unayapitia, maana ni mwanamke mzuri kinoma na unahitaji vitu vingi zaidi ya mapenzi, hivyo hutakiwi kulalamika kiasi hicho. Sasa Jeni hakutaka kuendelea na hiyo mada, ndipo anamuomba Kevin na kusema inabidi ampeleke sehemu yoyote ile nzuri, maana anahitaji kutuliza akili. Na Kevin alimsikiliza bosi wake na kumtembeza sehemu tofauti tofauti, na baada ya muda Mwamba alimrudisha binti nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani, Mwamba alimbeba binti na kumpeleka chumbani, maana Jeni alikuwa amechoka kinoma noma. Na Mwamba alifanikiwa kumlaza bosi wake, lakini kabla hajaondoka, ghafla binti anamkaba shingo Kevin na kuanza kumkisi, jambo ambalo Kevin hakulitegemea kabisa. Sasa Mwamba naye kwa sababu alishindwa kabisa kujizuia, ndipo anaingia kwenye mtego na kulala na bosi wake. Lakini baada ya muda Mshua anakuja kumwamsha binti yake aende kazini.
Lakini akiwa anaingia ndani, ghafla anasuka sana baada ya kumkuta binti yake akiwa amelala na Kevin. Na mzee alimuita Jeni lakini aliamua kuondoka. Na binti aliamka lakini alistuka sana baada ya kujikuta hapo kitandani yeye pamoja na Kevin. Sasa cha ajabu ni kwamba binti anajifanya hajui chochote kinachoendelea, ndipo anaamua kumuuliza Kevin, unafanya nini chumbani kwangu? Na mwamba ilibidi amuelekeze bidada kila kitu na kusema wewe ndio umesababisha mpaka tumelala wote, jambo ambalo mimi sijawahi kabisa kuliwaza. Lakini binti alimkataa kabisa Kevin, ndipo anaamua kumuuzia kesi na kusema umeamua kunitumia kwa sababu mimi ni mlemavu, ukijua siwezi kufanya jambo lolote lile. Lakini Kevin naye anakataa unyonge na kuanza kumchana ukweli bidada na kusema wewe ndio uliniforce na mimi nilishindwa kabisa kuvumilia, hivyo hutakiwi kunilaumu hata kidogo. Na Jeni alipata hasira kinoma baada ya kusikia maneno hayo kutoka Kevin, ndipo anaamua kumfukuza mshikaji, ila Kevin anasema hakuweza kujizuia maana yeye ni mwanaume. Na baada ya maneno hayo Mwamba aliondoka. Sasa kabla Mwamba hajaondoka, ghafla anakutana babake Jeni na mzee anamwambia naona umeamua kumtumia binti yangu kutokana na udhaifu alionao. Na Mwamba aliamua kumwelekeza mzee na kusema anajua hali ya Jeni, hivyo hawezi kumfanyia ukatili kama huo, maana anapenda kumuona Jeni akiwa na furaha kila wakati. Na baada ya maneno hayo Mwamba aliondoka na kumwacha mzee akiwa anazifikiria kauli hizo, huku akiwa anamwamini tena Kevin. Na baada ya muda mfupi Mwamba aliondoka na kurudi nyumbani, lakini baada ya kufika nyumbani alikutana na mshikaji wake na kumwelekeza kila kitu ambacho kimetokea na kusema Jeni pamoja na baba yake wanamchukia kinoma noma baada ya kulala na Jeni bila kutegemea, huku akihisi atakuwa amechukua advantage ya kulala na binti yake kisa ni mlemavu. Lakini Mwamba baada ya kumsikiliza Kevin ndipo anaamua kumpatia ushauri na kusema we Kevin ndio umezingua, maana hukutakiwa kulala na ule binti mpaka asubuhi, hivyo ingebidi uondoke mapema tu kabla mzee hajawasanukia. Lakini Kevin aliendelea kumbishia Mwamba na kusema yeye hajafanya kosa lolote lile, maana binti ndo alimuelewa. Sasa Mwamba akamuuliza Kevin, utafanya nini baada ya tukio hilo? Lakini Kevin kwa sababu alikuwa anampenda kinoma noma Jeni, na Mwamba anasema yeye hawezi kumkataa Jeni maana anampenda sana, hivyo ataendelea kumkamia mpaka amkubalie. Sasa Mwamba alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mshikaji wake. Lakini huku upande wa pili Loi Jeni akiwa zake nyumbani, ghafla anatembelewa na Joyce na Jeni alimuelekeza binti kila kitu, na binti alifurahi kinoma noma baada ya kusikia Jeni yupo kwenye mahusiano na Kevin, maana naamini ndio njia pekee ya Jeni kuwa na furaha kwenye maisha yake. Sasa wakiwa wanaendelea mazungumzo, ghafla Jeni anasema alitamani sana siku moja kwenye mahusiano na Kevin licha ya kwamba ni mfanyakazi wake, ila alifanya makosa baada ya kulala na Kevin mpaka asubuhi, maana alimpa chance mzee wake kujua kila kitu kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Kevin. Na Joyce alistuka sana baada ya kusikia Jeni alifumaniwa na mzee wake, lakini Jeni anasema hakujali jambo lolote lile, maana anampenda sana Kevin, ila hawezi kumuonyesha hisia zozote zile Mwamba, maana ni mfanyakazi wake. Sasa Joyce aliamua kumshauri Jeni na kusema unatakiwa umpende sana Kevin, maana mimi naamini huyo ndio mtu sahihi kwako na hutakiwi kumletea kabisa ubabe. Na Jeni alimsikiliza Joyce, lakini siku ikapita na Louis Mwamba anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Alimchukua Jeni na kumpeleka kazini, na baada ya kufika ofisini Mwamba aliona ni bora amwambie ukweli bosi wake na kusema hakutegemea kama atamchukia baada ya lile tukio, maana anampenda sana na hategemei kumpoteza kwa namna yoyote ile. Lakini binti licha ya kwamba alimsikiliza sana Kevin, lakini anasema yeye hana cha kumjibu, maana anamchukulia kama mfanyakazi wake tu. Ila Mwamba aliendelea kumkamia Jeni na kusema atafanya kila kitu anachokihitaji, maana anampenda sana na hawezi kabisa kumpoteza. Na baada ya mazungumzo hayo Mwamba alimchukua bidada na kuondoka naye. Sasa Jeni akiwa anajua kwamba Kevin anamrudisha nyumbani, ila Mwamba alimchukua Jeni na kwenda kumuona mama yake. Na Mwamba baada ya kufika kwa bi mkubwa alimtambulisha Jeni na kusema huu ni bosi wangu. Na Maza alifurahi sana baada ya kuona kijana akiwa ameongozana na bosi wake. Sasa binti kwa sababu alikuwa hajui bi mkubwa anasumbuliwa na nini, ndipo anaamua kumuuliza Kevin tatizo linalomsumbua mama yake. Na Kevin alimwambia bidada kwamba bi mkubwa aligongwa na gari na mtu aliyemgonga alimkimbia na tukufanikiwa kumuona. Sasa binti baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Kevin alijikuta anaingia kwenye mawazo mazito sana baada ya kukumbuka kwamba huenda ule mama aliyekuwa amemgonga na gari mwaka mmoja uliopita ndio huyu mama yake Kevin, maana alikuwa anajua amefariki, kumbe bi mkubwa ni mzima. Na binti aliumia sana baada ya kujua kwamba yeye ndo alimsababishia bi mkubwa matatizo yote haya. Sasa binti baada ya kugundua kwamba yeye ndio chanzo, ndipo anamwambia Kevin anaomba ampeleke nyumbani, maana kuna issue ya muhimu sana inabidi akafanye. Na Mwamba alishangaa sana, maana anaona ile jambo limekuwa la ghafla tu, lakini binti anamwambia anahitaji kuondoka, na Kevin ilibidi awe mpole na kumsikiliza Jeni. Na baada ya muda kusogea, binti alifika nyumbani na kuanza kuzungumza na mzee wake, lakini alionekana akiwa anamlaumu sana mzee na kusema leo nimekutana na yule mama ambaye nilikuwa nimemgonga na gari na uliahidi kwamba unamhudumia lakini haujafanya hivyo, na kama ulikuwa hujui yule ni mamake mzazi wa Kevin. Hasa mzee anastuka sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti yake, maana hakutegemea kabisa kwamba yule mama ni mamake wa Kevin. Na mzee alishindwa kabisa kuendelea mazungumzo na binti yake, maana aliona huu ushakuwa msala na hawezi kabisa kuchomoka. Lakini muda ulisogea na Loi Jeni anaamua kumuita Joyce na kuanza kumsimulia kila kitu na kusema yule mama aliyekuwa amemgonga Loi amekutana naye, lakini cha kushangaza ni mamake mzazi wa Kevin. Na Joyce alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Jeni. Lakini wakiwa wanaendelea mazungumzo, ghafla Kevin anatokea na kusikiliza kila kitu ambacho Jeni alikuwa anakizungumza. Hasa Mwamba alishindwa kabisa kuvumilia baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti, ndipo anaamua kumfuata huku akiwa na hasira sana na kusema unasababisha matatizo mengi sana kwenye familia yangu na wewe hujali jambo lolote lile. Hasa binti kwa sababu alikuwa hajui kwamba Kevin alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, ndipo alijikuta anajawa na mawazo, lakini Kevin naye aliondoka huku akiwa na uchungu sana. Na baada ya muda mfupi Kevin alifanikiwa kufika nyumbani na alimuelekeza mshikaji wake kila kitu na kusema nimekuwa mtumwa wa Jeni kwa muda mrefu sana bila kujua kwamba Jeni ndio umemsababishia matatizo yote yale mama yangu. Lakini mwamba ilibidi amshauri Kevin na kusema Jane pamoja na mzee wake inabidi wachukuliwe hatua, na ili jambo hutakiwi kabisa kulifumbia macho. Sasa Kevin licha ya kwamba alikuwa na uchungu sana, laundi anamsikiliza mwamba. Lakini siku ikapita na Lois, Jane pamoja na Joyce wanaenda kuzungumza na mamake Kevin, maana ili jambo na wao linawatesa sana. Lakini kabla hawajazungumza jambo lolote lile, ghafla Kevin anatokea na kuanza kumfukuza Jane na kusema sitaki kuona ukiwa unaifuatilia familia yangu, maana wewe ndio umesababisha matatizo yote haya. Sasa binti baada ya kuona Kevin ana hasira ndipo anamsikiliza na kuondoka zake. Lakini baada ya kufika nyumbani, bidada ilibidi azungumze kwa kina na mzee wake, na mzee akamuuliza binti kama amezungumza na Kevin, lakini binti anasema siwezi kuzungumza na Kevin kwa sababu ana hasira, lakini kwa sababu wewe ndio umesababisha mambo yote hayo, inabidi ukae chini na Kevin ili uweze kuzungumza naye. Sasa mzee baada ya kuona binti yake amemkataa, ndipo anaamua kufunga safari na kwenda kumfuata Kevin ikiwezekana azungumze naye, lakini Kevin hakutaka kuelewa jambo lolote lile kutoka kwa mzee, ndipo anasema umesababisha matatizo mengi sana kwenye familia yangu na uliahidi utamhudumia bi mkubwa, lakini cha kushangaza hakuna jambo lolote lile ambalo linaendelea mpaka sasa. Sasa mzee ikabidi aanze kumuomba msamaha Kevin na kusema naomba sana msamehe, maana alitingwa, ila atajitahidi kufanya kila kitu kinachowezekana ili mama yake apone. Lakini siku ikapita na Lois Jane anaonekana akiwa na mawazo sana, ndipo mzee wake anamfuata na kumuuliza nini tatizo, ila binti anasema anahisi homa, hivyo itabidi amuite Kevin ikiwezekana amkimbize hospitali. Sasa mzee baada ya kuona hii ndio chance ya kuzungumza na Kevin kwa mara nyingine, ndipo anaondoka na kwenda kuzungumza na mshikaji akiamini laundi hii atamuelewa. Na mzee alifanikiwa kufika kwa Kevin na kumwelekeza kwamba Jane anaumwa, hivyo inabidi wampeleke hospitali. Lakini mwamba licha ya kwamba alikuwa na hasira sana, laundi anakuwa mpole na kumsikiliza mzee na kwenda kumuona Jane. Na mwamba alifanikiwa kufika kwa Jane, ila cha kushangaza ni kwamba binti alitumia kama triki tu ili aweze kuzungumza na Kevin. Na binti baada ya kumuona Kevin ndipo alianza kujimaliza na kusema anaomba msamehe na pia anampenda sana licha ya kwamba alikuwa anamnyanyasa, na pia kwenye maisha yake hakuna mwanaume ambaye alishawahi kumpenda kama Kevin, hivyo anaomba msamehe na wasahau yote aliyopita. Na mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza bidada. Hasa na episode ya pili ya movie yetu ndo naishia hapa, lakini kama bado hujapata episode ya kwanza ya movie yetu ipo hapa hapa kwenye channel yetu. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ambaye nimekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama bado hujasubscribe, mimi nakukumbusha usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.